Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa sana naibu wa Baba Askofu Padre Julius Ogora, Mheshimiwa Padre Conrad Kaputa, paroko wa parokia ya Shirati na paroko wa Sister Imelda, Mheshimiwa sana Padre John Aibo, mwakilishi wa Mary, wapendwa mapadi wa jimbo letu la Musoma na mapadi wote wanaofanya kazi jimboni mwetu, wapendwa mapadi wawakilishi wa majimbo ya Geita na Bunda, wapendwa watawa wote wa kike na kiume wanaofanya kazi jimboni mwetu na wale wageni walioshiriki, wapendwa watawa wote wa IHSA, wapendwa sana ndugu wa mpendwa wetu Sister Imelda Odoyo wakiongozwa na ndugu Peter Kyango, mdogo wa Sister Imelda, wapendwa walelewa wote wa IHSA, wapendwa mafrateli kutoka nyumba ya malezi Nyamiongo, wapendwa viongozi wa kitongoji Makoko na Nyamiongo na viongozi wengine wa serikali kama wapo, mpendwa mwenyekiti wa baraza la walei jimbo, wapendwa sana Mama Kabaka na Veneranda Magere, wapendwa sana majirani zetu wote, wapendwa sana marafiki wa Sister Imelda na ndugu zake kutoka Geita na ambao Sister Imelda aligusa sana maisha yao katika uhai wake. Wapo wanafunzi wake na walelewa wengi wa maisha ya utawa. Mpendwa sana Helena Ntamburo na kikundi cha Bikira Maria Msaada wa Daima kutoka Bariadi na Bweri, wapendwa wote waliosaidia maandalizi na kufadhili mazishi ya Sister Imelda, wafanyakazi wetu wote na watoto wa Mtakatifu Justin na Jipe Moyo, wapendwa na marafiki wa masista wa IHSA, wapendwa wageni wote mlioshiriki katika msiba huu, tunathamini sana uwepo wa kila mmoja hata kama hatukumtaja hapa. Awali ya yote, kwa niaba ya shirika nawiwa kutoa shukrani nyingi, kwanza kwa Mungu aliyetukutanisha hapa kutafakari juu ya maisha yetu kupitia kifo cha mpendwa wetu Sister Imelda Odoyo. Napenda kusema kama shirika tunathamini na kutambua upendo wenu, michango yenu, uwepo wa kila mmoja wenu na ushiriki wa kila mmoja katika kutupatia faraja kwa msiba huu. Neno pole lina herufi nne tu, lakini lina maana sana linapotolewa. Tumeonja faraja na upendo wenu. Pengine sio rahisi kutaja majitoleo ya kila mmoja. Hata hivyo, tunamshukuru sana na kuthamini sana maneno ya faraja kutoka kwa Baba Askofu wetu Mikaeli Msonganzila mara tu alipopata habari na salamu zake za rambirambi alizotuma leo. Tunamshukuru sana pia Askofu wa Bunda Mwasha Masondole kwa kutuma mwakilishi na vilevile salamu za rambirambi. Tunatoa vilevile salamu za shukrani kwa Askofu Kasala wa Geita kwa kutuma mwakilishi na vilevile rambirambi kwetu. Zaidi sana tunashukuru pia naibu wa Askofu Padre Julius Ogora kufika kutoa kwetu mchango wake wa pole, bila kuwasahau waumini wote wa Nyamiongo, wa Mwisenge samahani. Tunamshukuru pia paroko wetu wa Nyamiongo ambamo sisi kama shirika ndio tunaishi, vile vile waumini wote wa Nyamiongo kwa mchango wao kwetu. Tunawashukuru sana mapadi na watawa mliofika kwa wingi wenu na wale waliofika kututembelea kabla, baada na kuhudhuria ibada hii leo. Asante zetu nyingi ziwafikia wanafamilia kwa kufika kwa wingi kushiriki mazishi na kumwombea mpendwa wenu Sister Imelda Odoyo. Tunaendelea kutoa shukrani nyingi kwa parokia zetu za jirani kwa ushiriki wenu. Tunawashukuru sana majirani zetu viongozi wa vitongoji Makoko, Nyamiongo kwa umoja, upendo na ushirikiano mkubwa mlioonyesha, na hasa katika kuandaa nyumba ya milele ya mpendwa wetu Sister Imelda.
Asante sana kwa wanakwaya mlioshiriki kwa majitoleo yenu kumwombea Sister Imelda kwa njia ya kuimba. Tunawashukuru pia walelewa wetu na wafanyakazi wetu kwa maandalizi yote mliofanya ili kuifanikisha siku hii ya leo. Tunawashukuru watu wote waliotoa vitu mbalimbali pamoja na rambirambi leo na hata kabla ili kusaidia msiba huu. Si rahisi kama nilivyosema kutaja mmoja mmoja. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mr. Mangi Majeneza kama anavyojulikana hapa mjini kwa kujitolea kuacha biashara yake kuleta mashina yake na meza ambayo juu yake limewekwa jeneza la sister. Kifo kama tulivyosikia kipo, na kifo ni rafiki asiyezoeleka. Inakuwa vigumu sana kuamini kwamba Sister Imelda amefariki. Tukifa tunakwenda makao ambayo tumejiandalia wenyewe tukiwa duniani. Tunaobaki tunaumia kwa sababu tunatengwa na mtu tuliyemzoea. Tunalia, lakini machozi yetu hayabadilishi mpango wa Mungu. Kifo hiki binafsi kimenigusa sana kwa sababu Sister Imelda ni sister wa kwanza niliyekutana naye wakati natafuta kujiunga na shirika la Imakulata. Namfahamu Sister Imelda kama mlezi wangu novisiati, mtu chapchapu aliyetuambia mara nyingi, mnovisi au sister, ukiondoka kwenda mahali tembea kama anaijua anakwenda wapi. Ukizubazuba njiani unaweza ukaondoka ukakutana na shetani akaondoka na wewe. Malezini alikuwa mtumishi wetu, alitutumikia sisi walelewa, hata kubeba mahitaji yetu kichwani kwake ili kutuletea. Namfahamu Sister Imelda akiwa John Bosco mwalimu mkuu na mimi nikiwa mhasibu wa jimbo. Utii na usikivu nilipompa maelekezo hakuna mfano wa kulinganisha. Wakati fulani alikuja ofisini kuniambia kwamba anaandika barua kwa mama mkuu kustaafu kazi ya kufundisha John Bosco. Nilimshauri kuendelea kufanya kazi na aliendelea na akastaafu baada ya miaka 8 baadaye. Nimemfahamu pia Sister Imelda kama mwananyumba mwenzetu katika konventi yetu ya Mtakatifu Joseph makao makuu ya shirika Nyarigamba, ambapo Mungu alipenda amalizie maisha yake. Ni mtu wa majitoleo na sala hakuna mfano. Ukimkosa kanisani unajiuliza yuko wapi, na kwa vyovyote atakuwa anaumwa. Ilikuwa hivyo Jumatano ya wiki iliyopita hakuwepo kanisani asubuhi. Hivyo kabla ya kwenda misa saa 12 nilimfuata chumbani mwake kujua kulikoni. Aliniambia hakuamka vizuri. Nikaomba ajiandae tumpeleke hospitali, na alipoenda hospitali hakurudi tena. Alikuwa mtu wa kujali sana wengine kama mlivyosikia. Aliponiona nikiondoka peke yangu na gari, aliniambia nikusindikize, na kweli tuliondoka wote. Mpaka anaumwa sana, Sister Imelda hawezi, alitaka kufanya utume wake ambao alikabidhiwa na shirika. Mara nyingi nilimzuia kumwambia nitafanya badala yako, ndipo alikubali kuacha. Sister Imelda kama hakuniona kanisani, aliniuliza umesali wapi? Akinikosa katika sala za jumuiya au chakula cha pamoja, aliniuliza leo ulikuwa wapi? Sister Imelda aliishi karama ya shirika letu. Alitaka kila mtu aishi utakatifu kwa kutimiza mambo madogo madogo ya kila siku. Mungu amempenda sana Sister Imelda, amemuondoa kati yetu. Pengo liko kubwa, moja ya nguzo yetu na mtetezi wa shirika letu imedondoka. Kanisani hayupo, nikisafiri hayupo kunisindikiza. Nikikosea kitu Sister Imelda hayupo kunikosea. Amelala kabisa. Nikimuuliza kwa nini umeondoka, hanijibu.
Yupo kimya. Ilikuwa ni bahati ya pekee sana kuishi na Sister Imelda siku zake za maisha yake. Mama yangu, mwalimu wangu, mlezi wangu na mwelekezaji mahiri. Ameishi maisha ya unyofu na uaminifu mkubwa kama mtoto mdogo, akiwafundisha kwa miaka mingi. Pumzika kwa amani, Mama Odoyo. Raha ya milele umpe Bwana. Sister Imelda, pumzike kwa amani.